Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, wakati sahihi.
TV, wakati wa Mungu ndio wakati.
Ya Ramadhani tuendelee na Qur'ani. Basi tuikumbatie Qur'ani mpaka Ramadhani ijayo, kwa sababu Qur'ani itatuombea siku ya Kiyama, Allah asituweke motoni na sote tutaingia peponi kwa huruma yake Allah. Haya ni maneno ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, swali lingine.
Shehe, tumeona leo tuko katika mwezi wa Rajab.
Shaaban. Naam.
Tuko katika mwezi wa Shaabani, lakini
Sheikh mwandishi wa habari bwana, hujui mwezi gani?
tuko katika mwezi wa Shaabani, lakini tumeona leo, siku ya leo, vijana wengi wanasherehekea sikukuu ya wapendanao, yaani Valentine Day.
Shaaban, naam. Naam.
Hii imekaaje katika dini yetu ya Kiislamu?
Valentine si ni ndio nini? Ni tafsiri nijue vizuri. Sikukuu ya
Ya wapendanao.
Wanasema Valentine's Day.
wapendanao. Kwani mimi na mnyie hatupendani? Mimi na huyu mtoro video hatupendani? Mbona tuwasiliana kila siku?
Lakini wao wanaiadhimisha siku ya leo kama ndio sikukuu kubwa ya wapendanao.
Ya wapenzi. Na wapenzi, yani wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume.
Yaani unaonyesha mapenzi
Ni sikukuu ya kitaghuti. Muislamu anaposherehekea hii sikukuu anajiweka hatarini kuangusha amali zake zote mema alizozitenda mbele ya Allah. Hakuna kitu kama hiki. Haya mambo ya sikukuu yameanza tu miaka ya karibuni, zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakari, Umari na Uthman na Ali, na wamekuja wengine na maaima wote, Allah awaridhie. Hakukuwa hii sikukuu, ni sikukuu ya mataghuti. Ninapenda kwanza msimu naiweka akilini. Aha. Naam.
Sasa swala lingine shekhe, la kuelekea mwezi wa Ramadhani.
Naam. Sheikh, mnauliza mjitambulishi majina.
Au mimi bwana naitwa Rajab Singo kutoka Singo Media.
Singo?
Singo Media.
Ina maana gani kwa Kiswahili?
Singo Media.
Sawa. Twende.
Hivyo hivyo.
Twende.
Sasa katika kuelekea mwezi wa Ramadhani tunaona kuna kadhia moja, mtu anakuwa na mwanamke ambaye hajamuoa au mwanamke anakuwa na mwanaume ambaye hajaolewa naye, wanaishi, lakini ikifika Ramadhani ama ikikaribia Ramadhani, bwana rudi nyumbani, Ramadhani ikiisha tutakuwa pamoja.
Naam. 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 Naam.
Sasa swali liko hivi, hii dini inasemaje kwa watu kama hawa wanaofunga kwa staili hii?
Naam. Naam.
Funga yao inakubalika?
Asante. Funga na yale matendo ni vitu viwili tofauti, lakini kimoja kinaweza kaharibu kingine. Funga yao sahihi ipo, lakini haya mambo ya kuwekana ndani humu, mnafichana ndani humu bila ridhaa ya baba, kaka au nani au nani, kitendo hiki ni zinaa. Na Allah katika mambo ya zina, acha kuzina, amesema wala takrabu zina, amesema msikurubi zina, innahu kana fahishatan, ni uchafu wasaa sabila, na uharibifu mkubwa sana. Sasa alhabibi, suala la wao kuachana, huyu kwenda nyumbani kwao na huyu kubaki single, sijui kama ndo single media, na huyu kubaki single, haya ni mambo mawili tofauti. Saumu zao Allah kwa huruma yake atazipokea, lakini mkongoto wataupata wasipofanya tauba. Sasa huyu mwanamke na huyu mwanamume wanachotakiwa kufanya ni kujifunza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uwape mafunzo, wapate cheti. Cheti kinaandikwa Owaneni University. Mwanamke anapigwa bakora 100 na mwanamume anachapwa bakora 100, halafu anakuja kwangu Halafu mimi natafuta mashekhe wawili na waleta hapa msikiti wa Manyema, tuwafungisha ndoa, visoda tu vya 100 100 vya 500 vile tunakunywa. Tanzania sisi hatuna makubwa mambo makubwa kwa inakuwa ndoa tayari, si lazima pempe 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 mango. Hiyo wajifunze. Yule mwanamke anakwenda nyumbani kwao kule anasoma Ramadhani University, na huyu mwanamume amebaki single, huyu anasoma Ramadhani University. Sasa wanapokutana wote, kila mmoja huyu anageukia magharibi, huyu anageukia mashariki. Kwa nini? Yale mambo tena ya ushenzi hakuna. Sasa tufanye nini? Tuoane. Twende kwa nani? Twende kwa Sheikh Mustafa. Mimi nitawachukua mpaka kwa shekhe wangu hapa. Mashahidi, mahari wanayo, kama ni msala, kama ni nini, ndoa inafungwa, yanakuwa mepesi. Lakini mambo mawili tofauti Kukubaliwa saumu zao bwana, ili tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ndio.
Naitwa Wazi kutokea Firdaus TV.
Sheikh Awadhi, naam. Unatokea Firdaus. Allah tuweke katika Firdaus nuzula. Naambie Sheikh.
Swali langu au ni kipi ungependa kuwapa nasaha Waislamu kwa umma wa Kiislamu Kugusia katika mada yako hasa kwa upande wa dada zetu au mama zetu kuhusiana na swala la mavazi katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Vijana nilialikwa mji mmoja hivi, nilikuwa na shekhe maarufu sana, Shekhe maarufu sana Mwananyamala huko, rafiki yangu na kipenzi changu. Sasa mimi nitangulia, mimi nikaenda kumpokea poti, yeye alikuwa amekataa kuja. Sasa huko mnatuita kuna vita vita kuna nini? Nikamwambia hapana, njoo shekhe, mimi nipo hapa na wiki. Sasa shekhe, tunakwenda kula, tunakutana kijana mmoja yupo mbele yetu. Yule kijana akaona mabinti wawili, akageuka kuwatazama makalio. Kumbe kuna shimo shekhe. Pa, akaingia kwenye hilo shimo. Mungu umekatika mara mbili hapa, pa, tayari. Eti vile vibinti sasa vinakuja vinamcheka. Vinamcheka. Tujifunze kuto kujali wanayoyafanya hawa dada zetu. Wengi wao wanakuwa si Waislamu ila wanavaa mavazi ya Kiislamu. Na wengi wao ndio wanakwenda. Mimi nimekwenda kutaka kupunguziwa kanzu, naambiwa nina dira kama 70 hapa. Sina muda shekhe, niache mpaka katikati ya Ramadhani, njoo nitakupunguzia kanzu, nataka kupunguza urefu. El Habibi, kina dada wanapo shepu nguo zao wanazibanisha, Wanabana manguo yao, halafu wakipita mtaani maeneo ya nyuma yanakwenda yanatetema. Ni mtihani tena mtihani hasa hasa kwa nyie vijana nyie Lazima utageuka kutazama, halafu shetani atakwambia geuka tena, halafu atakwambia mfuate. Ndio pale unakimbia jua kali, hujali. Hapa unaona kuna jua kali, hujali. Anti tanisamee, mimi nimetoka Ubelgiji, kwa naomba namba yako kama hautojali. Anakupa, alafu unachukua 100,000 unamwachia bila kutafuta. Haya mambo, nasaha zangu ni kumuogopa Allah, kumuheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kuufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa kwetu ni mafunzo. Mpo na mimi eh? Ni mafunzo inshallah. Halafu pia tupendane. Tupendane. Kwanza mimi nashangaa kuona media mpo hapa wengi kwa mawaidha yangu mimi mwanafunzi, alafu mpo hapa wengi. Kuna sehemu tunakwendaga nchi fulani hapo hapo ndio akisikia tu Sheikh Songoro, media zote wanazificha uvunguni. Sifuatwi hata na moja. Sasa nikikuoneni nyie nafarijika sana. Asanteni sana. Allah kuzidisheni kila la kheri. Na msia katikati haya. Maana kuna waandishi wengine wa habari baadhi ya mambo wanayakatakata. Jamani mimi sijazungumzia habari mbaya hapa. Inshallah. Ulizo lingine. Mtoro video na tunahitaji maulizo yako na tumalizie. Au kwa kweli tunaondoka wote.
Basi inshallah tunashukuru sana.
Imetosha eh? Haya, tuombe dua basi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakum.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.